Hali gani mtazamaji wa Kidani Stars, tunaendelea kukujuza mengi ya kimichezo ambayo yanatufikia hapa mezani kwetu, na siku ya leo tumekusogezea kuhusiana na Mo Dewji awaibukia kina Sakho mazoezini. Imekuwaje tena? Ngoja nikujuze. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji maarufu kama Mo ametinga katika mazoezi ya Simba siku ya jana jioni. Simba walianza mazoezi mnamo saa 10:40 na ilipofika saa 11:27 jioni aliwasili Mo akiwa katika msafara wenye magari matatu na pikipiki moja ya polisi. Msafara huo wa Mo ulikuwa na pikipiki ya polisi iliyokuwa mbele kuongoza msafara. Baada ya hapo ikafuata gari nyingine. Baada ya gari hilo, nyuma yake ndiyo ilikuwepo gari ya Mo aina ya Range Rover yenye rangi nyeusi, kisha nyuma kulikuwa na gari nyingine waliopanda walinzi wake wawili. Mo baada ya kufika alishuka na kuanza kuwapungia mikono mashabiki waliokuwa uwanjani hapo, ambao nao walilipuka kwa shangwe na kelele na kushangilia. Bilionea huyo aliyekuwa na walinzi wake wawili nyuma, alipomaliza kuwapungia mikono mashabiki, alipokelewa na meneja wa Simba Patrick Rweyemamu ambaye alimpeleka mpaka sehemu ya kukaa. Mo alikaa pamoja na ofisa mtendaji mkuu Baba Gonzalez waliokuwa wakifuatilia mazoezi huku wakionekana kufanya mazungumzo na
Hunger, yani tunataka kuendelea kupata mafanikio na mwaka huu ligi itakuwa ngumu sana. We are going to have only 15 teams, 16 teams. Kwa hiyo tutacheza mechi 30 tu. Kwa hivyo every match ni muhimu, it's very important and we need to have a very strong fighting spirit ili tuweze kufanyikisha kubeba ngao ya jamii, Charity Shield, FA Cup, League and then to focus pia kwenye Champions.
kuonyesha vidole uwanjani wakati wachezaji wakiendelea na mazoezi. Ukiachana na Mo ambaye kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa uwanja wa Mo Simba Arena kufika mazoezini kuangalia mazoezi ya klabu hiyo, kulikuwepo na wadau wengine. Miongoni mwa wadau hao aliyekuwepo aliyekuwa makamu wa rais wa Simba Idi Kajuna na mjumbe wa bodi ya Simba Mohamed Nasoro Kigoma. Kwenye mazoezi ambayo yalikuwa yamefanyika siku ya jana, katika hatua nyingine, kikosi cha Simba kiliendelea na mazoezi na walikazia katika maeneo matatu tofauti. Eneo la kwanza, Gomes da Rosa na wachezaji wake aliwapa mazoezi ya kuchezea mpira na kuachia, na kila mchezaji hakutakiwa kukaa na mpira au kugusa zaidi ya mara mbili. Baada ya hapo, wachezaji wa Simba walipewa mazoezi ya kukaba na hakuna mchezaji ambaye alitakiwa kutembea pindi alipopoteza mpira. Awamu ya mwisho ya mazoezi, Gomes alichukua washambuliaji wake wote na kuwapa majukumu ya kufunga mabao kutokana na mashambulizi ambayo yatatengenezwa kutokea katikati ya uwanja au pembeni. Kwenye mazoezi hayo ya Simba walimkosa winga wake Bernard Morrison ambaye hata mechi ya Yanga Jumamosi hatacheza kutokana na kufungiwa mechi tatu. Winga Peter Banda hakufanya mazoezi pamoja na wenzake, kwani alitolewa na kuwekwa pembeni kufanya mazoezi mbalimbali ya nguvu na kujenga utimamu wake wa mwili ambayo yalikuwa yakisimamiwa na kocha wa viungo Adel Zilane. Ni hilo ambalo tumeweza kukusogezea mtazamaji wa Kidani Stars. Niliyokupitisha ni mimi Mandai Ali. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Kidani Stars.